Yule ambaye anaweza mwenye alitambua ya kwamba hivi nataka kulala sasa, usingizi unakuja sasa, ni nani? Au saa ambayo ameamka kwa kutambua ya kwamba hivi nataka kuamka sasa, kutambua saa au dakika ya yeye kuamka au kulala. Najua hamna yeyote ambaye anaweza kusema ya kwamba mimi nilijua, lakini yote yanatendeka kupitia mapenzi ya nani? Ya Mungu peke yake. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa tena. Na ni vema sana kwa kuamka na kupata mwanya kama huu wa kuja mahali kama hapa, ni neema kubwa kwetu. Ni wengi ambao walikuwa wanatarajia kuja hapa kwa siku ya leo, lakini wamezingirwa na matatizo mbalimbali ambayo tunayajua sisi kama vile binadamu. Kweli Mungu anapaswa kupewa sifa kwetu ambao sisi tumepata neema ya kuja kwenye nyumba ya Bwana na kulisikia neno ambalo litakwenda kutusaidia katika maisha yetu ya kimwili na kiroho. Bwana pewe sifa. Kwa kifupi, sitasema sana, nitazungumza mambo machache tu, na nitagusia kwanza kulingana na mahubiri tuliohubiriwa wiki iliyopita. Sijui kuna mtu ambaye anaweza akakumbuke neno ambalo tumehubiriwa wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulihubiriwa kuhusu kukaa ndani ya Yesu Kristo, au sivyo?
Ndio.
Tulihubiriwa kukaa ndani ya Yesu Kristo. Tuko hapa kwa sababu ya nani? Ya Yesu Kristo. Tumetoka manyumbani, tumeacha vitanda vizuri sana, tumekuja na gari nzuri, tumeziacha nje, lakini tumeingia hapa. Ni kufuatana na kitu gani? Kwa sababu tunatambua ya kwamba tunayemfuata ni Mungu tosha ambaye anatuwezesha kwa kila jambo tunalohitaji. Bwana apewe sifa. Isingelikuwa hivyo kama wengine hivyo wako kwenye vitanda. Kuna watu ambao wanatumika kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya posho, na wengine leo watatumika, lakini wanajitahidi pamoja na udhaifu wa kazi na usingizi, wanajileta hapa kanisani kwa sababu wanajua lengo ambao wamelifuata hapa. Lengo, sijui nani anaweza kunipa jibu kuhusu lengo ya sisi kuja hapa. Tunaacha vitanda, tunakuja na usingizi, tunakuja na michoko. Lengo ambalo linatutuma tuje hapa ni kitu gani? Hakuna mwenye anajibu. Yeah. Tunakuja hapa kwa kumwabudu na kumsifu Mungu kwa lengo la kupata ufalme wa milele na milele. Bwana pewe sifa. Kenye nitakwenda kuzungumzia ni kuhusu ni kitu gani ambacho kinaweza kusababisha sisi tusipate ufalme wa milele na milele. Tusome Waefeso 3:20. Mwenye yupo tayari anaweza kasome.
Soma waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura yake ya 3 ule mstari wa 20. Biblia inasema kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawezayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen.
Bwana pewe sifa. Tumesikia Waefeso jinsi anavyoeleza hapo, ni kufuatana na ombi zetu tulizo nazo, tunazoziomba kwa kila siku, kwa kila saa. Kwa nani? Kwa Mungu yeye awezaye yote. Kweli kila mtu anaomba, ana mahitaji yake na huwa anaomba kwa sababu yafanikishe kile anachokihitaji au afanikishe kile kinachomsonga. Kweli matatizo ni mengi yanayotukumba katika dunia hii, na ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaturudisha nyuma, ni mojawapo ya vitu ambavyo vitasababisha sisi tusipate kuona uso wa Bwana. Bwana tuhurumie. Na vitu ambavyo vinasababisha sisi kukosa kuona uso wa Bwana ni kulingana na nini? Na tumesema ya kwamba tunaokoka, tunakuja makanisani kwa kumsali, kwa kumuomba, kwa kumwimbia, kwa kumshujudu. Kivipi ombi zetu zisipate kibali? Tusome kwenye kitabu cha Warumi mstari wa pili, Warumi sura ya 2 mstari wa 5.
Soma Warumi sura ya 2 mstari wa 5.
Mstari wa 5 ndio.
Biblia inasema kwamba bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki na Mungu. Amen.
Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa tena. Naona watu wako kwenye usingizi kwa kweli. Bwana pewe sifa tena. Pia tuhurumie. Kwa sababu kulingana na Warumi 2 na sura ya 5 inatuelezea tatizo zinazosababisha sisi ombi zetu zisipate kibali mbele za Mungu. Kwa kweli, pamoja na changamoto ziko nyingi na kila mtu ana changamoto yake, tunaye yeye anayetuleta hapa, tunaye muamini. Yeye anasuluhisha kila jambo lolote lile ambalo wewe unalisikia ni nzito kwako, pasipo kukuomba pesa, pasipo kweli kusema ya kwamba shurti ni kitu fulani. Anachokiomba yeye kwako ili maombi yako yasikilike, maombi yako uyafanikishe, ni imani. Bwana pewe sifa. Imani ni changamoto ambayo inasababisha sisi yale tunayoyahitaji, tunayoyaomba yasifanikishe. Tunapomuomba Mungu, tunamuomba lakini imani letu ni haba. Na tukiwa na imani haba, kweli kila chochote ambacho tutakachokiomba hatuwezi tukafanikishe. Unaweza ukaomba kuanzia asubuhi hadi jioni, lakini cha mshangao jibu hamna. Baadaye utaanza kufuru Mungu pasipo kutambua ya kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha mimi maombi yangu yasisikilike. Imani ni kitu kia lazima sana sisi kama Wakristo. Kwa kipindi unamfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, unatambua kwa nini umemfuata, na ana kanuni zake, ana shurti zake ambazo zinabidi sisi kuzitii. Kwa kweli jamani, tujitahidi. Kila siku tunahubiriwa. Mimi sio mhubiri, huwa nasaidia tu, lakini tuna walimu wazuri ambao wanatulisha maneno ya Mungu na kutupatia mwanga ambao tunaweza kuufuata ili tufanikishe katika safari hii tuliyomo. Bwana pewe sifa. Tupo katika safari ngumu. Sijui kati yetu kuna mtu anaweza kupandisha mkono kwa kusema yeye hana tatizo katika dunia hii. Tuna changamoto nyingi, kila mtu akisema changamoto zake kweli utasikia kila mtu labda mwingine anasema mbona huyo anazidi anakuwa zaidi yangu, yeye ana shida nyingi zaidi yangu. Lakini pamoja aseme ana shida nyingi zaidi yangu na yeye ana zake, na shida hakuna shida ndogo. Tunapoingia katika shida, Jamani, tumuombe Mungu ambaye tunayemwamini tukiwa na imani ambayo iko sambamba na mapenzi yake, kwa sababu yeye hashindwi na chochote. Tuliposoma katika Efeso tulisoma anasema ya kwamba yeye anatatua mambo makubwa hata zaidi ya yale wewe hawayafikirie, kupitia maombi yako na imani uliyo nayo. Yeye anatatua hata mengine ambayo wewe hawayafikirie kwako. Kwa kweli jameni, tujihimize, tusaidiane ili tuwe sambamba na mapenzi ya Mungu. Imani yetu imwelekee Mungu ambaye tunayemtegemea, Mungu wa kweli ambaye anaweza kila jambo.
Amen.
Mimi nitafanya ushuhuda kafupi tu. Siku hizi nimeingia kwenye kazi ya Goodman kule. Kwa kweli ningana miezi 5, lakini nimeanza ingia kwenye changamoto nilipofikisha miezi, najua ilikuwa miezi 3. Hata najua mwalimu hapa najua. Nilifika siku moja hapa nikawaambia yeye na napasa ya kwamba mimi naomba msaada wa maombi.
Amen.
Kwa kweli katika kazi tunazozifanya au katika shughuli zote tulizo nazo hapa chini ya jua kuna changamoto kali sana. Na bila imani kwa kweli tutaanguka vibaya, na kuanguka kwetu tutavunjika vunjika. Bwana tuhurumie.
Amen.
Sisi wa Kristo, kuvaa jina Mkristo ni alama moja ya hatari ambayo inatuletea changamoto kubwa. Sio furaha kuwa Mkristo, sio furaha, sio mchezo. Shetani apendezwa na mtu anayeitwa Mkristo, hasa Mkristo anayejua Ukristo wake, mwenye imani ambayo iko sambamba na mapenzi ya Mungu. Historia ni ndefu sana, lakini kipindi hichi cha mwisho mtu amejitokea, hao watu ambao walikuwa wananiletea matatizo mimi na mke wangu walijitokeza. Mtu tunatumika kwa line moja, yeye yuko mbali kule, mume wake ndio yuko karibu yetu, anakuja kule mbio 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 na kuingia chini ya meza ambayo tunatia sakoshi zetu. Njoo tunatia sakoshi mko chakula na vitu vingine, lakini anakuja na kuingia kwenye chini ya meza na kuanza kucheki meza. Sisi mke wangu alikuwa pale bila kuuliza. Wakati mke wangu unatafuta nini, akarudia akaenda kuita mume wake. Na mimi nikatoka kwenye nilikuwa, kwa sababu tunatoka nafasi moja, nikakuja na mimi nisikilize kinywa nafuata. Alipofika yeye na mume wake tena wakaanza kuwa na tendency ya kuangalia chini ya meza. Tukamwambia ni nini mnatafuta nini? Na hiyo ilikuwa saa ya break, saa ya kwanza kazi kaanza. Ni tulipomaliza tena wakasimama wakaenda. Baadaye nikamuuliza, kazi ikaisha, mlikuwa mnatafuta nini? Wewe mke wangu alikuwa anatafuta hizi chupa za maji zenye ziko zize, ukikunywa maempty ile ndani za maji. Njoo alikuwa anatafuta. Sasa hapa kuna store ama kuna jalala ya maempty hii ya nani ya machupa ya maji. Haiwezekani. Kama unahitaji kitu uliza mwenye nafasi. Kwa nini pale kwa masakoshi yetu kuko chakula chetu, unaweza kuja kujiingiza tu na kuanza kuangalia unachukulia nini. Leader akakuja, mnazungumza nini hapa? Mnazungumza nini hapa? Nikamwambia hapana, huyu baba na mke wake walikuja wakaanza cheki mizigo yetu bila kuuliza. Hapa hatuna depo ya maempty nani chupa za maji. Maneno alianza zungumza hapo kweli ni maneno ambayo sijue kama anaitwa leader wa namna gani. Shetani ana nguvu nyingi jameni. Kuwa na imani ni kitu cha lazima sana. Sio kusema nina imani zaidi ama mke wangu ana imani zaidi, lakini kumuomba Mungu, kumtegemea, kumtwisha mizigo yetu yote, kweli anajibu maombi ya watu. Leader alikuja pale, wewe sasa unachunga chunga mke wako namna gani? Eh?
Wewe kila kitu unaangalia mke wako, huyu mke wako utaenda naye wapi? Mimi nikashtuka, ni vitu gani? Kweli katika dunia hii tupo katika shida kubwa. Hata mimi nilishindwa kujizuia. Tunazungumza mambo mengine, wewe unaleta mambo mengine. Wanatafuta chupa. Hapa kuna chupa. Hizo chupa wewe ulitia depo ya machupa hapa yenye ulimtuma kuja tafuta hapa. Asa hapana. Hapana. Hiyo yote tunasema ajili ya mke wako. Sasa ni mke wangu. Huyu ni mke wangu. Sasa atageuka wako. Mambo tunayazungumza mengine, yanayokuja mengine, yaani ni changamoto kubwa. Hata mambo ya uchawi yanapitika kule. Yeye mwenyewe huyu wanapaka madawa, machupa madawa, tunaona wazi. Na kuenda nasimama kwenye wanawake, mke wangu ni mmoja huyu. Anakuja anapaka dawa, anakuja kaa nyuma yake. Sasa yeye akaweko, huko namna gani? Kusikia harufu, yeye kumuona anaondoka. Unaona miujiza ya Mungu.
Ubarikiwe mzee.
Kweli maombi ni kitu cha lazima sana, na tuwe na imani kuwa Mkristo sio jambo rahisi. Tuko katika shida nyingi sisi wote, lakini tumtangulize Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Haya.
Kwa yale ambayo si yale ambayo tunayoomba Mungu atusaidie. Mungu anazidisha zaidi na kukusaidia mengine ambao wao ufikirie katika akili yako.
Haya.
Amen.
Jameni, tutangulize Mungu katika kila jambo, kila shida tunazozipata tutapata majibu. Mwisho ilikuwa namna gani? Yaani alikasirika ya hatari. Kumbe ni kitu ambacho kinapitika pale na wa leader na wa supervisor, ni biashara vyao. Wanatumikisha wa Vietnamie. Hao wenye walikuja kutafuta machupa ni wa Vietnamie. Njoo watu wao wanatia, sijue wanatafuta watu ambao watawatia kwa hiyo makazi yao wasaidie, sielewi. Lakini tulienda shtaki hata kwa wakubwa, kesi ikafika kule. Wakati tulipoeleza, yaani ni Mungu ni wa ajabu. Asema kama ni hivyo, transfer iliandikiwa ile ile saa. Uende kupatia kwenye mtapata kazi na yeye supervisor wenu asaini. Kwenye tulienda Mungu akasaidia, kufia kumuelezea tu akasaini. Kuja na transfer kwenye supervisor akalala chini. Hatuwezi kuandika. Nikaenda kuripotia kwenye ofisi. Akasema, anasema nini? Tupatie majina yake. Nilikuwa najua jina moja tu. Ya pili sijui. Nenda mwambie akupe majina. Nilishuka, alitoa majina moja kwa moja tukapeleka kule. Mpaka hivyo walitutoa pale tukaenda nafasi nyingine. Bwana apewe sifa. Hiyo ni himizo ambayo nilipenda kuwaambia ndugu zangu, kufuata Yesu Kristo ni shida. Lakini ni jambo nzuri wewe ukijua ni nini unachokifuata.
Amen.
Imani yako ifatane ama iambatane na mapenzi ya Mungu. Hakuna chochote ambacho kitatushinda tukiwa pamoja na Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jambo hilo chache lizame katika maisha yetu ili tuwe na nguvu ya kupambana na nguvu za mwovu shetani.
Haya.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele kwa mzee wetu kabisa. Kabisa, mambo ni tunakumbushana kumbushana, sio sasa ndo tumekaa tunalala. Tulianza kusikia mahubiri tangu tuko manyumbani na huku sasa huku tunaenda tunakumbusha kumbusha. Ubarikiwe mzee wetu. Haleluya. Tunafika muda wa matangazo.